Kamati imejiridhisha pasipo na shaka kuwa ndugu Haji Manara ambaye ni mlalamikiwa katika shauri hili ametenda makosa hayo. Kamati imemtia hatiani kwa makosa yote mawili baada ya kupitia ushahidi wa upande wa mlalamikaji na utetezi wa mlalamikiwa. Adhabu. Ndugu Haji Manara za mpira wa mchezo na shughuli za mchezo wa mpira wa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miwili. Haji Manara tozwa faini shilingi milioni 20. Adhabu hizi zimetolewa chini ya kifungu cha 73(5) kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021.
Mwenyekiti na kamati yako, nikiamini kwamba siku ya mwananchi, kwa maelezo yako niliweke wazi, wananchi walikuwa wakiuliza nikasema wakati nafunga basi nitaliweka wazi, wakitarajia kumuona Haji wao Sunday Manara siku ya mwananchi, anaweza akasimama pale na akatambulisha wachezaji wao na kila kitu, kwa sababu haihusiani na TFF. Kwa sababu umesema akihamasisha inaruhusiwa, na ndio maana mimi nikaliweka wazi ili silete anahamasisha akiwa kwenye jukwaa. Tupate ufafanuzi mtazamaji. Naam, umeliuliza swali na mimi nikasema wakati wa kufunga wengi walikuwa wanasema tutamkosa Haji kwenye uhamasishaji, lakini nikasema kwa maelezo jinsi alivyokuwa, nikasema basi ataliweka wazi. Sasa analiweka wazi, anaweza kuhamasisha vipi akiwa uwanjani? Kwa sababu Haji unaruhusiwa kuja uwanjani. Naam mwenyekiti.
Nimekuambia shughuli yoyote ambayo inamhusisha TFF yeye hataruhusiwa kufanya shughuli yoyote, na hili unalolisema wewe litaihusisha TFF na Yanga ni mwanachama wa TFF. Kwa hiyo wanachama wa TFF wanatakiwa watekeleze yale yaliyoamuliwa kwenye hilo. Kwa hiyo utakapozidisha pale utakuwa umelianzisha lingine, na sisi hatutaki hayo. Hii tunazungumza jambo linaloletwa kwetu. Kwa hiyo.
Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya taarifa zinazochomoza mbali sehemu mbalimbali. Hapa ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizo. Sasa moja kwa moja tunakwenda kuangazia yaliyojiri katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania. Kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF leo imetoa maamuzi kuhusiana na sekretariati kufungua kesi katika kamati hiyo dhidi ya afisa habari wa Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili TFF imemkuta na hatia Haji Manara na kumfungia miaka 2 kutojihusisha na soka ndani ya nje ndani na nje ya nchi na faini ya shilingi milioni 20 kwa makosa ya kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia. Haji Manara alipishana kauli ya rais wa shirikisho la mpira miguu hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia katika eneo la VVIP wakati wa mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Manara huyo kama nilivyoweza kukusomea hapo, nilivyoweza kukwambia kile ambacho kilijiri. Sasa baada ya Manara kufungiwa kupewa faini hiyo baada ya yeye kufungiwa Haji Manara yeye kuna jambo ameliandika katika ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba iwe ni jambo la heri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah, thanks God. Haji Sunday Manara, yeye ndio alivyoandika, nikisema kwamba tu alhamdulillah. Kwa hiyo sasa amefungiwa miaka 2 pasipo kuto kujihusisha na mpira ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tusubiri kuona sasa kama labda pengine ataweza kukata rufaa. Vitu kama hivyo vipo pia, anaweza kukata rufaa. Tutaona kama kakata rufaa.
Lakini kwa sasa amepigwa faini ya milioni 20 na faini ya milioni 20 na kifungo, kwa maana kwamba kuto kujihusisha na masuala ya mpira kwa muda wa miaka 2, lakini faini yake ni shilingi milioni 20. Sasa tukio hilo kama nilivyokuambia lilitokea pale mkoani Arusha ambapo walikuwa wanacheza kati ya Dar es Salaam Young Africa na Dar es Salaam Young Africa na Coast Union katika fainali hiyo ya kombe la Azam. Sasa hizo ndo taarifa ambazo tumezipata, tumeona moja kwa moja tuzilete hapa ili tuzilete hapa na wewe mdau uweze kutoa maoni yako kulingana na kile ambacho kimetokea. Lakini sasa hivi Bwana Haji Manara yeye amesema kwamba alhamdulillah hana cha zaidi, anamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo Haji Manara alifungiwa, lakini pia kabla ya kufungiwa yeye aliomba radhi kwamba bwana anamwomba radhi rais wa shirikisho kwa kile ambacho kilitokea pale mkoani Tanga, lakini alisema pia alienda mpaka nyumbani kwake Bwana Wallace Karia na kuweza kumuomba radhi na mambo hayo yameshaisha. Kwa hiyo pia alikiri kwamba adhabu yote itakayotolewa juu yake yeye yuko tayari kuipokea, yeye Haji Manara. Sasa kama alikuwa tayari kuipokea adhabu hiyo, sasa ipokee Bwana Haji Manara kama ilivyokuwa, sababu yeye alisema kwamba atakuwa tayari kuipokea adhabu hiyo. Sasa imeshatoka, nafikiri ataipokea. Subiri, labda pengine anaweza kukata rufaa, lakini kwa sasa ndivyo mambo yalivyo. Tayari amekwisha kupewa adhabu ya miaka 2 kutokujihusisha na mpira ndani na nje ya Tanzania, lakini pia amepewa faini ya shilingi milioni 20 ambayo pia lazima ataitoa. Kwa hiyo ni mambo ya kisheria hayo bana, mambo ya kisheria, na ameshafikia hapo kile ambacho alifanya. Hayo ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo kama tunavyoweza kuona viongozi kadha wa kadha pia walishai kufungiwa michezo. Kuna kocha pia alishai kufungiwa miaka 5. Ni mambo ya kawaida. Alafu pia kuna rais wa shirikisho wa mpira mwenyewe wa zamani huyu Sepp Blatter mzee na makamu wake, lakini pia alikuwa rais wa bara la Ulaya ushirikisho wa mpira huyu Michel Platini. Wao walisha kufungiwa pia miaka 8, baadaye ikawa hivyo tena kifungo cha maisha, lakini mambo yalivyo baadaye wakaonekana hawana hatia. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo ya mpira. Hakuna kupanic, hakuna kufanyaje. Swala la msingi ni kusubiria kuweza kuona mambo yanaenda namna gani. Lakini Manara nafikiri katika